Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi nzito ambayo kwamba anatuambia ndani yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, arriba 73 baba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, arriba 73 baba, riba ni milango 73. Sampuli za riba ni ngapi? 73. Adnaha, ile ya chini kabisa. Adnaha, ile sampuli ya chini kabisa ya riba, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema an yankiha ar-rajulu umma, ni mtu kulala na mamake. Hiyo ndio ya chini. Sasa ikiwa hiyo ya chini, ya juu itakuwaje? Za katikati zitakuwa vipi? Asema adnaha, adna riba, ile riba ya chini kabisa, an yankiha ar-rajulu umma, ni mtu kumwoa mamake ama kulala na mamake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna arba riba, ile riba iliyokuwa ya juu zaidi, ile riba iliyokuwa kubwa zaidi, istitalatul mar'i fi irdi akhihi, ni mtu kwenda kumsema ndugu yake kwa ubaya. Na angalia neno alilotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, istitala, kutokamana na kurefusha. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia neno istitala? Ni kwa wewe umesikia maneno ya futi 1 au yafanya futi 7. Umesikia ni maneno yamezungumziwa mtu, alafu unaenda kuongeza na yako unatia na chumvi, ndio istitalatu rajuli. Arba riba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio riba iliyokuwa ya juu zaidi.